Msanii Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kutufahamisha mpenzi wake Brianna wiki kama mbili zilizopita. Na kupitia Instagram Harmonize aliposti picha yake nzuri kabisa na akaelezea mambo mengi, akasema kwamba yule ndi mwanamke wa maisha yake, ni mwanamke ambaye mara nyingi sana Harmonize alikuwa anatamani kuwa na mwanamke wa aina ile, na anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpatia kile kitu ambacho alikuwa anahitaji kwa miaka mingi sana. Na Harmonize alipofika nchini Tanzania wiki iliyopita kutoka Marekani, aliweza kufunguka kupitia interview akasema kwamba Brianna ni mwanamke ambaye ametokea kumpenda sana. Ijapokuwa amejiona naye hivi karibuni, lakini ametokea kumpenda sana. Harmonize pamoja na Brianna walikutana Marekani, na Harmonize alienda Marekani, amekaa zaidi ya miezi miwili mmoja, na alipofika kule Harmonize na Brianna mapenzi yao yakawa serious kidogo. Na sasa hivi Harmonize na Brianna wanaonekana wako serious sana, na mpaka hivyo inasemekana kwamba Brianna anaweza kuja nchini Tanzania tarehe 27. Imagine watu wengi wanavyomsubiri kwa hamu sana Brianna na kuona atafanyaje akifika Tanzania. Lakini kati ya watu ambao wanamsubiri kwa hamu sana ni Mange Kimambi. Mange Kimambi yuko Marekani, lakini ana hamu sana kuona kwamba Brianna amefika nchini Tanzania kwa sababu anataka muone huyu dada akifika Tanzania itakuwaje. Sasa leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameweza kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na mwanadada Brianna. Ametoa kama ujumbe, ametoa kama ushauri kwa Watanzania tuweze kuwa makini sana pale ambapo Brianna atakuja nchini Tanzania. Mange Kimambi ameandika maneno yafuatayo. Amesema huyu Brianna nishamsoma, hajatulia. Huyu anakuja kutuvuruga kama Zari alivyotuvuruga kipindi wanaanza project na Diamond Platnumz. Na waambieni mimi nishamuona huyu ni design ya Bitu Kinao. Bitu Kinao amemaanisha Zari the Boss Lady. Na amesema na kwa 100% tena kushinda hata Zari the Boss Lady. Yaani huyu anakuja kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Yaani itabidi tujue jinsi tunadili naye ili asije kutuumiza vichwa. Alafu wako na mshepo wa Kiswahili, habari is fire. Haya ni maneno ya Mange Kimambi akielezea namna ambavyo anahisi kwamba Brianna ana uchaluko. Brianna ni mtu ambaye ataweza kutusumbua sana, kama vile ambavyo Zari the Boss Lady alivyokuwa anatusumbua. Kama alipokuja Tanzania, Zari alikuwa ndio story ya mjini. Zari alipokuja Tanzania mwanzoni kabisa alikuwa ni mtu ambaye anajibishana vibaya na Mange Kimambi. Alikuwa ni mtu ambaye kila kukicha story kubwa ilikuwa ni ya Zari the Boss Lady. Shortly alikuwa ni mtu wa mitandao sana. Sasa hivi ndivyo ambavyo Mange Kimambi anahisi mpenzi wa Harmonize anaweza kuwa. Anasema mpenzi wa Harmonize atakuwa ni kama pacha wa Zari the Boss Lady, lakini huyu inaonekana atachangamka hata zaidi ya Zari the Boss Lady, kwa sababu kwanza kabisa ni mzuri, ana shape la Kitanzania. Sasa imagine akija hapa Bongo itakuwaje? Itakuwa ni kasheshe kwelikweli. Haya ni maneno ya Mange Kimambi na amewaomba Watanzania kwamba waweze kuwa makini kabisa pale ambapo Brianna anakuja Tanzania na wakae mkao wa kusumbuliwa. Of course hiyo ndio story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana, lakini pale chini kwenye comments watu wengi wanasema aje Tanzania tumnyoshe, aje Tanzania ye mwenyewe atachoka, kwa sababu Zari mwanzoni kabisa alipokuja Tanzania alikuwa ni mtu wa maneno sana, lakini baadaye akachoshwa na comments, akachoshwa na maneno mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Kitanzania. Tanzania wanasema hawataki utani, wana hamu sana na kumwona Brianna, lakini vile vile wanamuonya Brianna kwamba akija Tanzania aweze kuwa mkimya na aweze kuwa mstaarabu kama vile ambavyo wanawake wengine wanakuwa. Kwa mfano Harmonize alivyokuwa na Sara, ilikuwa ni couple ambayo ilitulia sana, ilikuwa ni couple ambayo kila mmoja anaipenda kuitazama kwa namna ambavyo ilitulia. Sara alikuwa ni mtu ambaye hana maneno mengi, Sara alikuwa kweli ni mzungu kweli kweli, lakini watu wana wasiwasi na Brianna na kusema kwamba ana tu element, ana tuvijitabia twa kibongo, hivyo wanasubiri sana kuona vitu ambavyo Brianna atavifanya pale tu ambapo atakuja nchini Tanzania. Na mpaka sasa hivi uongozi wa Harmonize umesema kwamba Brianna anaweza kuja tarehe 27 Mwezi wa 11, ambapo kutakuwa kuna event kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na Ibra pamoja na uongozi mzima wa Konde Gang. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram kuhusiana na ujio wa Brianna, namna ambavyo unaogopesha Tanzania na jinsi ambavyo Mange Kimambi amefunguka ujio wa Brianna, lakini pia muonekano wa Brianna ambavyo utakuwa ni shida kweli kweli kwa Watanzania. Na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba shepu la Brianna limetengenezwa na nini, lakini kwa jinsi ambavyo Mange hajaliongelea lolote kwamba ametengeneza au vipi, hii inaashiria kabisa kwamba huenda hata this shape ya Brianna iko original kabisa. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV. Kwa habari muhimu, ni muhimu sana hapo chini uweze ukasubscribe na pembeni hapo kutakuwa kuna alama ya kengele. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.